Je, hal yu'tabar at-tadawi bil khamri min manafi'i al-khamri? Je, kule kutumia tembo kwamba ni dawa inaingia katika jumla ya manufaa ya tembo? Maana Allah Azza wa Jalla ametaja kwamba tembo lina manufaa. Je, kwamba tembo linatumika kama dawa pia inaingia katika manufaa au la? Mal jawab. Ili swali labda lahitajia madaktari kama watatusaidia kujibu, madaktari na mapharmacists, watu wa madawa. Je, tembo likitumika kama dawa na wakati huo tembo lina manufaa mu'tabara au ni manufaa ambayo hayazingatiwi? Tayeb, wanazuoni wanasema haya masala muhimu ikhwan, sababu ni masala inatokea katika maisha leo. Wanasema kutumia ulevi tembo kama dawa inakuwa katika hali mbili. Ni ima iwe ile dawa inayotumika kwamba asili yake ni alcohol, iwe ni kwamba ile dawa yote ni alcohol takriban 80%, 70%, 60 kuendelea mbele, yani kiwango ambacho kinaweza kuleta ulevi, kiwango kikubwa, ima 100% au kiwango kidogo chini ya 100, lakini kinaweza kuleta ulevi. Ikiwa dawa inayokusudiwa inayotokamana na ulevi ni sampuli hiyo, dawa hiyo ni muharram katika Uislamu. Dawa hiyo katika Uislamu ni haramu, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha lam yaj'al lakum shifaan fima harrama alaykum, au kama qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Hii amepokea Imam al-Bukhari. Fi riwayati Abi Daud wa ahli sunan qala alayhi salatu wasalam, fatadawaw wala tadawaw bil haram. Hizi hadithi mbili zipo wazi. Allah azza wa jalla hajajalia kwamba dawa au pona au poza ambayo anayotumia Muislamu iwe inatokamana na haram, kwa maana ya kwamba Allah azza wa jalla kuna vitu ameviharamisha. Sasa hakuna kitu ambacho Allah amekiharamisha kisha eti ndani yake mna dawa, la yujad, hamna. Ndio maana Mtume alayhi salam atueleza kwamba ni principle hii, ni guiding principle. Hadha mabda min qawaidi ash-sharia anna Allah azza wa jalla lam yaj'al lana shifaan fima harrama alaina. Allah hajatuwekea dawa katika kitu chochote ambacho kimeharamishwa. Kwa hivyo ai shay muharram la yujad fihi dawa, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahih. Katika riwaya fatadawa, tafuteni dawa enyi Waislamu, wala tadawa bil haram, lakini msitafute dawa katika kitu cha haram. Hamna dawa katika kitu cha haram. Kwa hivyo hii ikiwa ni kiwango cha alcohol katika dawa hiyo kimevuka au imefika kiwango ambacho kinaleta madhara, kinaleta ulevi. Hali ya pili, iwe dawa ile inayo components za alcohol, katika ingredients zake imebeba baadhi ya sehemu ya alcohol, lakini kiwango ambacho ni kidogo, hakijafika level ya asukr, level ambayo inaweza kulewesha, haijafika hapo. Katika kutatua statement hii, ni level gani ambayo itakuwa haijafika level ya kulewesha, kumetoka ijtihadi za wanazuoni hasa wa wakati wa sasa. Wanazuoni wakafanya uchunguzi na utafiti na kuangalia ni kiwango gani ambacho kitakuwa hicho kiwango kikiweko katika dawa inakuwa haijafika katika level ya kulewesha. Wanazuoni katika utafiti wao wakafikia kiwango takriban cha 5%. Kwa kauli nyingine 3% kama sijakosea. Lakini kauli ambayo mara nyingi mutadawal katika lajna za fatwa za wanazuoni ni kiwango cha 5%, 5%. Hiyo ndio ingredient ya alcohol ambayo inaweza kukubalika katika dawa. Madalili, tunahitajia dalili, maana Mtume akashatuambia kwamba alayhi salatu wasalam hamna dawa katika kile kilichoharamishwa. Kwa hivyo ni dalili gani ambayo inasimama kutetea hii 5% kushuka chini? Aljawab, dalili yake tunasema lintifai illati sukri, ni kwa sababu hapa ile illa ambayo imefanya ulevi ukaharamishwa, ila hii hapa haipo, imeondoka, ndio maana ikafaa. Vipi imeondoka? Kwa sababu ni kiwango ambacho hakileweshi. Wa idha intafatil illatu intafa alhukmu, na illa ikiondoka na hukmu ondoka. Limadha? Lianna alillata taduru ma'a au lianna alhukma yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, kwa sababu hukmu kawaida inakwenda kulingana na illa. Illa ikiwepo hukmu ipo, illa hakuna hukmu hakuna. Hiyo ndio dalili. Kwa wanazuoni Kutuambia hivi maana yake ni kwa sababu au dalili yake lintifai illati sukr. Na illatu sukri ndio illa iliyofanya ulevi ukaharamishwa. Lakini kuna masharti mawili juu ya haya niliyosema kwamba hiki kiwango cha 5% kinakubaliwa katika dawa yoyote ile ya kupaka, sijui ya kufanyaje, mtu akipata injury anawekwa alcohol na mengineo na mengineo. Kuna masharti mawili. Sharti la kwanza, idha fuqida albadilu almubah, kama hakukupatikaniwa mbadala yake ambayo ni mubah, alternative ya alcohol ambayo ni mubah, kama hakuna, hatujaona kitu ambacho kinaweza kufanya hii kazi ambayo hapa hii alcohol imefanya 5%, hakuna badala yake, ndio hiyo ni sharti ya kwanza. Ashartu thani, sharti la pili, an yuakida dhalika tabibun muslimun adlun, alithibitishe hilo daktari muislamu mwadilifu. Kwa hiyo haya si maneno yanayochukuliwa kwa madaktari wasiokuwa Waislamu. Ende muislamu pale aandikie dawa ina ulevi ndani, alcohol 20%, 30%, 50%, ambayo hii dawa itakusaidia hii Dokta huyo si muislamu, la yuqbal hadha minhu, mpaka ahakikishe averify daktari ambaye ni muislamu adlun, mwadilifu. Kwa nini kumewekwa kipengee cha uadilifu? Kwa sababu daktari aliye na uadilifu ndiye atakayejua maadili ya Uislamu, kwa sababu aweza kuwa ni daktari Muislamu lakini mwenyewe ni mlevi. Atusaidia nini sasa huyo? Tukija tukimwambia masala haya, angalia kuna dawa hapa ina ulevi ndani yake, atakwambia so what? So what is the problem? Kumbe yeye mwenyewe ni mlevi. Hatujui sisi. Sasa la budda yakuna adlan, mpaka awe mwadilifu, ana maadili ya Kiislamu ndio aweze kutupitishia kwamba haya ni kweli, hii dawa kweli imehitajia hapa kuweko na kiwango cha ulevi, kiwango cha alcohol ambacho hakileti ulevi. Tumefahamiana kwa? Kwa hivyo hii inafungamana na tamko la manafi'u linnasi. Allah azza wa jalla akasema baada ya hapo, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhara yaliyoko katika ulevi na kamari ni makubwa zaidi kushinda manufaa yake.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.